Naitwa Dr. Vincent Mtavangu, ni wakili wa kujitegemea wa Mahakama Kuu ya Tanzania, lakini pia ni mhadhiri wa Chuo Kikuu cha Mzumbe nikifundisha masomo ya sheria. Hili wiki la sheria kimsingi ni wiki ambalo Mahakama ya Tanzania imeliweka mahususi kwa mwaka, ni mara moja tu, na huwa ni wiki ambalo linapelekea kuanza upya kwa shughuli za mahakama, tukizingatia kwamba mara nyingi mahakama, hasa Mahakama Kuu, inakuwa likizo kuanzia mwezi wa 12 mpaka wa kwanza. Kwa hiyo kabla haijaanza kufanya kazi zake kwa mwaka husika, huwa kunakuwa na wiki la sheria ambalo sasa katika hilo wiki la sheria wadau mbalimbali kwenye mnyororo wa mambo ya haki za binadamu, pia hapa nikihusisha mahakama yenyewe, nikihusisha taasisi kama ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali, wakili wa serikali, mawakili wa kujitegemea, PCCB na wengine wanaohusiana na mambo ya utoaji wa haki, wanapata wasaa wa kuweza kutoa msaada wa kisheria au mafunzo ya kisheria kwa wananchi bure kabisa bila malipo. Kwa hiyo kwa ufupi, maana ya wiki la kisheria ni hilo kwamba linawaleta wadau mbalimbali wa kisheria kwa ajili ya kuwafundisha wananchi wetu mambo mbalimbali ya kisheria. Na kwa mwaka huu ndio imeanza tarehe 25 mwezi wa kwanza na litaisha au kufungwa tarehe 3 mwezi wa pili. Kimsingi kwa mkoa wetu wa Mbeya au jiji letu la Mbeya kuna mambo mbalimbali ambayo yanaonekana kama ndio mambo makubwa yanayowakumba hasa hasa wananchi kwa ujumla. Mimi kama wakili nimeona kuna mambo mengi hasa yanayohusiana na migogoro ya ardhi, imechukua sura kubwa sana, ni migogoro mingi, lakini pia kuna mambo yanayohusiana na ajira na mahusiano kazini. Watu wengi wanafukuzwa kazi, wanaachishwa kazi aidha na taasisi za serikali au na taasisi binafsi. Kwa hiyo ni migogoro mingi sana ambayo sisi kama mawakili tunakutana nayo kwenye ofisi zetu za uwakili. Achia mbali na hayo, pia kuna ishu za kifamilia. Hapa ninahusisha mambo ya migogoro ya ndoa, lakini pia mambo ya mirathi. Hayo nayo kwa kiwango kikubwa ni mambo ambayo yanawakuta sana wananchi wetu wa kawaida. Na sisi kama wanasheria tuna majukumu mengi kwao. Kwanza tuna wajibu wa jamii, tuna wajibu wa jamii kwa jamii, kwa maana ya kwamba kuhakikisha wananchi wanazijua sheria, na kwa wiki kama hili ndio maana tunatoa huo msaada wa kisheria au ushauri wa kisheria bure. Lakini tukimaliza maonesho haya au wiki hili, tukiwa kwenye ofisi zetu wanasheria, huko ndiko tunaweza kuwawakilisha pia hawa wananchi sasa kwenye taasisi mbalimbali zinazohusiana na kusuluhisha migogoro hiyo niliyoitaja. Hapa ninazungumzia mahakama yenyewe, kwa maana mahakama ya mwanzo, mahakama ya wilaya, mahakama ya hakimu mkazi, mahakama kuu na hata mahakama ya rufani. Lakini kiachia mbali mfumo wa mahakama, kuna taasisi nyingine zinazosuluhisha migogoro hiyo, nikimaanisha kuna kama Tume ya Usuluhishi na Uamuzi ambayo inafahamika kama Kiingereza Commission for Mediation and Arbitration au CMA. Hii nayo ndio inayoshughulikia migogoro yote inayohusiana na mahusiano kazini au ajira kwa ujumla. Na pia kuna mabaraza ambayo kwa mfano baraza la ardhi na nyumba ambalo sasa linashughulikia migogoro inayohusiana na mambo yote ya ardhi, viwanja na inayohusiana na nyumba kwa ujumla. Kwa hiyo tukiwa kama mawakili wa kujitegemea ndio tunawawakilisha wananchi wetu kwenye hizo taasisi au mahakama mbalimbali kwa ajili ya kuhakikisha hii migogoro hiyo inapatiwa ufumbuzi.